Nishani hizo mmetunukiwa na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa kutambua utumishi wenu kama jinsi sifa zilivyosomwa hapa. Kwa hiyo tunapongeza sana. Na wale wengine ambao tukupata nishani siku ya leo, tusikate tamaa. Tuna imani nishani zitakazofuata zitakuwa za kwenu. Tuchape kazi. Mheshimiwa Rais bado ataendelea kutupa nishani. Kati yenu mliotunukiwa, wapo waliopata nishani mbili, wapo waliopata nishani tatu, kulingana na sifa za kila mmoja. Lakini pia naomba niseme kitu muhimu katika masuala ya nishani. Swala la tabia, tabia njema, nidhamu pia linahusika katika wewe kutunukiwa nishani. Ujumbe huu una maana gani? Maana ujumbe huu ni kwamba tudumishe nidhamu kazini. Kuhusu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kwa kifupi sana naomba nitoe takwimu zifuatazo. Katika mwaka 23/24 kuishia mwezi Aprili, tulipata mito ambayo tulihudhuria 3,000, mito ya majanga ya moto na uokoaji. Majanga hayo ya moto kama hayangedhibitiwa basi yangeweza kuleta athari kubwa sana, lakini tunashukuru tulijitahidi kwa kadri tulivyoweza kuhakikisha kwamba madhara makubwa hayatokei. Na kwa upande wa uokoaji, mnafahamu mwaka huu tulikuwa na mvua kubwa za El Nino. Katika mvua hizo tulifanya shughuli kubwa ya uokoaji Mafia, Rufiji, Morogoro, sote tunafahamu. Upande wa ukaguzi wa kinga na tahadhari ya moto, tumekagua maeneo 68,000 ambao ni sawa na asilimia 83 hadi kufikia Aprili 23, 24. Na kwa upande wa usomaji wa ramani zilizopitishwa zilikuwa 2,200. Maafisa wakaguzi na askari. Takwimu hizi zinaashiria nini? Takwimu hizi zinaonyesha kwamba bado tunahitaji kufanya kazi zaidi ya hapo, kwa sababu takwimu hizi bado ziko chini. Tukikagua vizuri kinga na tahadhari ya moto itatufanya sisi tupunguze kuhudhuria kwenye majanga ya moto, kwa sababu ukaguzi utakuwa umefanyika. Ukaguzi kwetu tunauona ni chanjo, itatuepusha na shughuli ya kuzima moto kwa sababu maeneo yamekaguliwa vizuri na ramani zimepitishwa ipasavyo. Bahati nzuri nayasema haya hapa Mwanza na Mheshimiwa Rais yuko hapa anasikia. Kwa naongea haya na mtendaji hasa katika mkoa anayasikia. Kwa ni vyema sisi askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tuongeze juhudi zaidi kukagua maeneo, kupitisha ramani na kuwahi kwenye mito mbalimbali ya moto pamoja na uokoaji.
Kamishna Jenerali hapa ametoa takwimu. Ni dhahiri kwamba kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lisingetimiza majukumu yake kikamilifu, kuna maisha mengi ya watu yangepotea, lakini kungekuwa na mali nyingi pia zingepotea. Lakini kutokana na kazi kubwa nzuri mnayofanya, maisha ya watu wengi yameokolewa, lakini pia na mali nyingi zimeokolewa. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Tukio la leo ni muhimu na mimi singependa kuwa na hotuba ndefu. Ni tukio ambalo ni la kupongezana zaidi.
Kwa nitumie fursa hii kuwapongeza maafisa wakaguzi na askari wote wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambao wameendelea kutekeleza majukumu yao vizuri zaidi. Wengine ni watumishi wa muda mrefu, lakini wamekuwa na tabia njema na nidhamu ya hali ya juu iliyopelekea kuvishwa nishani leo. Niwapongeze sana wote ambao mmevishwa nishani leo, na niwasihi muendelee kwa ari na moyo huo wa kuchapa kazi kwa bidii, uaminifu, nidhamu na maarifa ya kupigiwa mfano, ujasiri, kujituma, kupenda kazi na kutoa huduma bora kwa wananchi. Ni kwa kufanya hivyo tu ndio utumishi wetu unatambulika. Ndipo hapo tu utumishi wetu unatambuliwa na unathaminiwa. Tusipofanya kazi kwa bidii, kwa nidhamu, kwa uaminifu, utumishi wetu mara nyingi utakuwa ni wa kulaumiwa. Hivyo niwapongeze sana wote kwa kutambuliwa, lakini kwa kuvishwa nishani. Kwa takwimu ambazo tumezipata hapa leo ni maafisa wakaguzi na askari takriban 25 ndio wamepata hizo nishani, lakini kwa mkoa wetu wa Mwanza wako 12. Kwa hiyo niwapongeze sana. Nishani ambazo zimetolewa leo ni kumbukumbu kwa sisi tuliopo na wanaokuja kwamba maafisa wakaguzi na askari hawa ni miongoni mwa waliofanya vizuri zaidi. Inawezekana tunafanya vizuri, lakini wapo wanaofanya vizuri zaidi. Ni matumaini yangu kuwa mafanikio yao yatakuwa chachu kwa maafisa wakaguzi na askari wengine kufikia na hata kuzidi viwango vya ubora wa kufanya kazi kama ambavyo wamefanya hawa.
Kupata kwa nishani hii kuna kwenda kuniongezea ari ya kulitumikia jeshi pamoja na nchi yangu kwa ujumla, kwa sababu ni aghalabu sana mtu kupata nishani, lakini katika mazingira haya ambayo niliyoipata, hii imenijengea ari kubwa sana ya kuweza kuniongezea katika shughuli zangu za utendaji wa kazi. Nishani hizi zimetolewa kwa askari ambao wametumikia nchi yao si chini ya miaka 20. Bimaana ya kwamba ni waase tu askari wenzangu ambao nao ni watarajiwa kufanya kazi kwa kujituma na kuonyesha nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu Kamishna Jenerali hapa ametueleza kwamba nishani hizi zinatolewa kwa askari walioonyesha nidhamu ya hali ya juu. Kwa hiyo ina maana kwamba nisisitize tu kwamba askari wote wa Jeshi la Zimamoto Tanzania, ina maana kwamba tujenge nidhamu pale tunapopewa maelekezo na viongozi wetu pamoja na sheria, kanuni na taratibu zinavyotuongoza. Kwa kufanya hivyo, ina maana kwamba tutaweza kufikia kupata nishani kama hii.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu kwa kuweza kutambua mchango wangu katika jeshi na kuweza kunitunukia nishani hii ya utumishi wa muda mrefu na tabia njema. Pia namshukuru Kamishna Jenerali kwa kuweza pia kutambua mchango wangu na kuweza kufika siku ya leo. Mimi napenda kuwaambia wenzangu, nishani hii inatokana pia na nidhamu ya askari. Siku zote uaskari ni nidhamu. Kwa hiyo waendelee kufanya kazi kwa nidhamu, lakini pia kwa kufata taratibu, sheria na kanuni za kazi na kwa uweledi mkubwa. Nishani hii inaenda kuongeza kufanya kazi kwa bidii na kujituma zaidi ili kuweza kupambania maisha ya wananchi, kwa sababu kazi yetu ni kuokoa maisha na mali. Wamekuwa wakifata hizi taratibu kwa sababu Jeshi la Zimamoto limejikita sana katika utoaji wa elimu na kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto. Kwa hiyo tunavyozidi kutoa elimu, wananchi wanazidi kupata mwamko na ndio maana wanakuja kwa ajili ya kufata taratibu zinazotakiwa.